I remember there's a man, and he's still alive.
Kuna mtu bado yuko hai, tulikuwa tunamwombea,
We used to pray for him. He is suffering from blood sugar or diabetes.
alikuwa na kisukari.
And I remember this man,
Alafu huyu mtu
he came on our service. Apostle prayed for him. He prophesied. Actually, it was not diabetes because there is no story in that family. They don't know what kind of disease he's suffering from.
haikuwa kisukari, hawajui ni ugonjwa gani hata anateseka.
When he listened, a demon manifested from that man.
Alipoweka mkono pepo likalipuka, tukamwombea,
We prayed for him. And we saw this witchcraft.
tukaona huu ni uchawi.
But after some time, he left the church.
Baada ya muda akatoka kanisani kule msitu wa Tembo,
Then Mr. Temple. Okay, he kept on going to his church.
akaendelea kwenda kwenye kanisa alilokuwa mwanzo.
He had a wife
Alikuwa na mke
and children. I think one child has got a baby or two, like that.
na watoto na sijui mmoja wawili.
Something happened.
Kitu kikatokea, akamwaga uji kwenye mguu.
He poured porridge on his leg, this leg, and this leg started to pain. It's like he stumbled somewhere with his finger, the thumb on his right hand, leg or left.
Ni kama alijikwaa kwenye kidole cha mguu wa kuume wa kulia wa kushoto, wakampeleka hospitali.
I don't know, it's right or left. They took him to hospital. The leg started to decay. The foot, they amputated him.
Mguu kaanza kuoza, ukaanza kuoza, wakaukata.
The man is with one leg.
Sasa hivi yule mwanaume ana mguu mmoja.
But the Holy Spirit showed us everything that happens to his life is caused by the power of witchcraft.
Lakini Roho Mtakatifu alituonyesha kila kinachotokea kwenye maisha yake imesababishwa na uchawi.
Now, they were constructing something
Sasa wakawa wanajenga kitu pale kwenye eneo la nyumba yao.
in their house. And those mansions were doing things there, working.
Sasa na wale mafundi walikuwa wanafanya kazi wakaanza kuchimba chimba, wakakuta kitu, wakakuta chupa,
They started to dig. Then they found something. They found a bottle. And inside the bottle, there's a paper.
na ndani ya chupa kuna karatasi.
So they opened.
Wakafungua,
They saw a paper drawn a man
wakaona karatasi imechorwa mwanaume mwenye mguu mmoja, hapo imeandikwa
with one leg. And it is written, let him die or be cut off one of his leg.
afe au akatwe mmoja mguu wake.
A paper written of red ink like blood.
Karatasi imeandikwa na wino mwekundu kama damu.
They found it there.
Wakaikuta pale.
Walikuwa wanajenga nyumba, kumbe imewekewa, imechimbua pale mlangoni.
They are building the house, but that bottle was buried.
Akatwe mguu au afe. Alafu pamechorwa kwa damu mtu kikatuni, kimtu cha kuchora chenye mguu mmoja.
Whether die, and it is drawn by blood, a cartoon with one leg.
And it happened, ana mguu mmoja.
Na ikatokea has one leg.
Now, ukija kwenye ulimwengu wa nje, ni kawaida watu wa sukari kidonda hakiponi haraka, kwa hiyo ndio maana wamekata.
If you come in the physical realm, it's normal for people diabetes.
Yaani ukitafuta factors za huku nje utazipata zote.
If you look for outside factors, you will get them.
Ukitafuta vigezo vya nje, vya sababu za nje, you will find factors and reason why you are failing.
If you look for outward, utakutana na sababu kwa nini unafeli.
And yet that does not neglect this truth. The thing is spiritual.
Na hiyo haiondoi kweli kwamba hili jambo ni la kiroho.
There's something in the spirit.
Kuna kitu katika ulimwengu wa roho.
You may find one day I'll be keep preaching here, and then a demon will manifest and say, we are the one.
Kuna siku labda ninahubiri hapa,
We are trying to stop your wife not to deliver safely.
alafu pepo linalipuka linasema tulimzuia mke wako, tulijaribu kumzuia mke wako asijifungue.
We are the one trying to stop your wife. One day, but we don't search who and which and why.
Sasa hatutafuti kwa nini na nani.
What we know is how do we stand
Tunachotafuta kujua ni tunasimamaje kushinda kila vita vya kiroho kinyume na falme.
to overcome every spiritual warfare against principalities. Are you the people of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu?
This is the reason why when we fast and pray, things are happening.
Ndio maana tunapofunga na kuomba kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinajipangilia kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yetu.
Things are aligning to the purpose of God in our lives. Hallelujah.
Haleluya.
Now, I don't know what I was teaching.
Sijui nilikuwa nafundisha nini.